Ushoga sio faragha, ushoga ni ushetani. Hatuwezi kukubali watoto zetu, ndugu zetu, dada zetu wakaingia kwenye mahusiano ya jinsia moja, kwamba dada zetu waolewe na mdada tena. Wewe uone kwamba ni ushetani. Uanze wewe mamako aende akaolewe na mwanamke mwingine, tuone kama ungetokea. Tuone kama ungetokea kama mamako angeenda kuolewa na mwanamke mwingine au babako angeenda kuolewa na mwanaume mwingine, tuone kama angetokea unayekubali kwamba ushoga ni faragha. Haleluya! Mtu wa Mungu, mahali popote ulipopata nafasi na wakati huu wa kuweza kusikiliza klipu hii, mahali popote ulipo, basi ni wakati mwingine ambapo nimekuja mbele yako ili niweze tena kuongea, na nakuja mara kadha wa kadha mbele zako na kuongea maneno haya ili kuweza kuonyesha na kuweza kutetea utu na ubinadamu, kwa sababu tunajaribu kuongea na kuyanena maneno haya ili tuweze kuonyesha kwamba ubinadamu sio huo na ubinadamu hatutakiwi kuwa hivyo, kwa sababu pamoja na yote yatakayoendelea, lakini tunajaribu kuongea kwa sababu pamoja na tusipoongea tutakufa na tutaharibikiwa. Yaani kwa sababu kama hizi sheria za kijinga zinazowekwa, sheria za kipumbavu zinazowekwa ya kwamba ushoga ni kitu ambacho ni faragha. Ushoga na kweje ni faragha. Mimi najaribu kuongea hivi ili ujaribu kutetea maisha na wadogo zangu, ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, ili usije kuja kuingia kwenye ujinga kama huo, kwa sababu wewe ushoga hauwezi kuwa ni faragha. Ni faragha ya namna gani? Ni faragha ya sura gani? Kama ushoga ni faragha na nyie mnairidhia, nyie muwe wa mfano mnaoiridhia hiyo, nyie mwanze kuonyesha mfano. Nyie mwanze kuonyesha mfano. Kwanza hiyo ni kufuru. Mwanaume afunge harusi na mwanaume, wanaenda kufungia wapi hiyo harusi? Uone kama huo ni ujinga, kukosa akili. Au huko ni kukosa akili kabisa, kwa sababu kama unaona hicho ni kitu cha maana, anza wewe kuwa mfano, wewe na watoto zako. Yaani wewe na watoto zako mwanze kuwa mfano, wewe na ndugu zako mwanze kuwa mfano. Mimi naongea hivi ili kutetea maisha ya wadogo zangu, kutetea maisha ya ndugu zangu, kutetea maisha ya majirani zangu, kutetea maisha ya jamaa na marafiki zangu, kwa sababu sije kaingia kwenye janga hili ambalo ni chukizo mbele za Mungu. Ni chukizo kubwa sana mbele za Mungu, kwa sababu ni kinyume kabisa na sheria na utaratibu wa kawaida, kwa sababu hata kuku, panya, sisimizi na viumbe vyote vinavyofanya vinavyopo katika dunia hii na nchi hii havifanyi kitu kama hicho. Lakini sisi binadamu, sababu kuna binadamu fulani ambao wanajiita wenyewe ndio binadamu, wamezidiana kiwango cha binadamu, kwamba wamezidi binadamu na nusu. Wenyewe wanaweza kupangia chochote kwamba hiki ni halali kukifanya kama Biblia inakataza, lakini hiki ni haki ya binadamu. Sio unachojua hiyo sio haki ya binadamu, huo ni upumbavu, tena ni ushetani, na hatuwezi tukautii wala kufuata. Najaribu kuongea hivi ili kuamsha mioyo ya watu wengine waweze kukataa na wasiweze kufuatana na ushetani huo. Na wasiweze kufuatana. Najua naweza tukawa naongea hivi kisibadilishe chochote, sababu mnajiita ndio wakubwa, lakini niasome maandiko haya katika Warumi 13 mstari wa 11. Anasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi, si kwa ulevi, si kwa ufisadi na au uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuasha tamaa zake. Siku zimeendelea mchana, na ile nuru inakuja, na ile nuru inakuja, kwa sababu wako wanadamu ambao umejipambanua kama nyie ndio mtakuwa miungu watu, mtakuwa mnaongea lolote kwa sababu ya mamlaka na jela na magereza mlionayo, ya kwamba tunaweza tukawatii na mkatutishia mauti, mkatutishia kutufunga, bora tukafunga wakati tunaongea kwamba huo mnaofanya sio binadamu, hata kama nyie magereza mnayo. Najua tukiongea hivi nasema tunapingana na mamlaka. Hata kama nyie mamlaka mnatuletea sheria za kipumbavu za kishetani tuwatii. No, hapana. Hatuwezi tukakubali kwamba eti ushoga huo ni faragha, wadogo zetu, watoto zetu, vizazi vyetu vikaendane na huo shetani. Hapana, mnakataa. So kila kitu ambacho analeta mzungu, hata kama akileta mavi kwenye karatasi akatuambia hizi ni biskuti, tukubali tuseme hizo ni biskuti. Akileta mavi tutasema hao ni mavi, tena ni mavi, ni mavi yako wewe, ni malaika uliyeasi. Kwa hiyo sisi sio kila kitu ambacho tunaletea mzungu, sababu nyie tamaa zenu za mikopo ama msainisho mikataba ya kilagai ya kwamba mkubali na muidhinishe ushoga ni faragha, mtuletee na sisi. Sisi hapana, sisi tunakataa na kwamba ushoga sio faragha, ushoga ni ushetani. Hatuwezi kukubali watoto zetu, ndugu zetu, dada zetu wakaingia kwenye mahusiano ya jinsia moja, kwamba dada zetu waolewe na mdada tena.
Wewe uone kwamba ni ushetani. Uanze wewe mamako aende akaolewe na mwanamke mwingine. Tuone kama ungetokea. Tuone kama ungetokea kama mamako angeenda kuolewa na mwanamke mwingine au babako angeenda kuolewa na mwanaume mwingine. Tuone kama angetokea unayekubali kwamba ushoga ni faraka. Babako au mwenyewe tu uende ukaolewe na mwanaume mwingine, uende wewe ukaolewe, uwe unazinishwa na mwanaume mwingine. Alafu tuone kama kuna kitu kitaendelea hapo. Uone kwamba ni ujinga, kitu ambacho hata kuku hafanyi, kitu ambacho hata mbuzi hafanyi. Na sasa tumekaa kwenye usingizi siku nyingi. Na nyie mlio ovu ndio ambao mmeshika kitu ambacho kinaitwa madaraka. Na tunaamini ile saa ya Mungu inakuja. Katika ile Daniel 5, kama ndaipata kwa haraka hapa, Danieli 4:25, kama ndaipata kwa haraka. Danieli 4:25 17. Nasoma kwanza 17 na ile 25. Hukumu imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme na katika ufalme wa wanadamu, naye humpa tena humtawaza juu yeye aliye mnyonge. Unaenda 25 sasa, kwamba aliye Mungu yupo, Mungu yupo anayetawala. Yuko Mungu anayetawala. Na 25 anasema hivi, ya kuwa atafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na katika nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye humiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa atakaye awaye yoyote hayo madaraka. Humpa yoyote amtakaye awaye yoyote hayo madaraka. Naamini tu mambo yanaweza kubadilikia popote. Mambo yanaweza kubadilika popote. Sio kama unaongea mbona vipi jamaa mnaongea vitu kama vituko. Tunaongea kama vituko, lakini tunakataa kwamba huo sio binadamu. Huo sio binadamu. Hapana, tunakataa kwamba ni kweli nyinyi ndio mmejiwekea kwamba nyinyi mna haki, mnaweza mkaongea lolote, mkatuletea mkapingana na Biblia, mkaenda kinyume na Biblia, kwa sababu nyinyi ni watawala, ndio mnao madaraka, mna jela, mna magereza, na mkafanya chochote tu, tukabaki tuko tu tunaangalia sababu tutafanya nini sasa. Lakini wakati umeshafika na ile saa ya wokovu wetu imekaribia, na tumeamka katika usingizi ya kwamba huko shetani mnaingiza katikati yetu, na sisi hatuwezi kukubaliana na huo shetani, kwa sababu ni kitu ambacho kwanza kinapingana na neno la Mungu. Najua hamna katiba yoyote na sheria yoyote ambayo imewekwa ili ipingane na neno la Mungu. Neno la Mungu liko juu ya chochote. Neno la Mungu liko juu ya mamlaka iwayo yoyote. Neno la Mungu liko juu ya tawala iwayo yoyote, iwe ni ya mzungu, iwe ni ya Marekani, iwe ni ya Mchina, iwe ni ya Mrusi. Neno la Mungu liko juu yake. Neno la Mungu haliwezi kashuka juu ya kitu chochote. Sisi tunakataa kwamba ushoga sio faragha, ushoga sio haki ya binadamu. Mwanamke kwa mwanamke kuoana ni ushetani, ni upumbavu. Kama nivyo, aanze mzazi wako akaolewe mama yako akaolewe na mwanamke mwingine, aanze babako akaolewe na mwanaume mwingine. Huo ndio tuonyeshe mfano. Kama wewe ungetokea, kama kuna kitu kinatokea, kwani Mungu, yani wewe kwamba wewe una akili kuzidi Mungu, Mungu alikufanya wewe ukawepo, akamuumba mwanamke akamuumba na mwanaume. Na kwanza akiruhusiwi kwamba mwanamke azini kinyume cha maumbile hairuhusiwi, mwanaume kuzini kinyume cha maumbile hairuhusiwi. Hairuhusiwi kwa sababu huo ni ushetani. Nyie hata kama mna vyeo, hata kama mna mamlaka, hata kama mna uwezo kufanya yoyote chochote, atakayeongea kinyume chenu, nawaambia huo sio binadamu, huo ni ushetani. Na hivyo mnavyofanya mnakosea. Ndio maana Biblia inasema kwamba muovu atawalapo talia taifa huumia na kulia. Na kweli tunaumia na kulia sana, tunaumia na kulia sana ovu anapotawala. Kwa sababu maamuzi mengi wanayafanya wakati mndao kulewa, mndao kulala makaba. Kwa hiyo kuna maamuzi anakuja kuyafanya, mimi maamuzi kweli yani binadamu kabisa wa kawaida anayafanya haya. Unakuwa unashindwa kupata jibu kwa ni binadamu gani anaweza kafikiria haya, hata mtoto mdogo wa darasa la pili tukimpa tu alizo ni kwamba hiki na hiki kikaa hapa, mtu akaja kusema hivi hivi, wewe unaona ni sawa kweli? Yaani mwanaume na mwanaume wakaolewa ili kitokee nini? Ili kitokee nini? Yaani wewe tupe lizo ili kitokee nini? Eti ni faragha. So kila uchafu anaofanya mwanadamu yoyote ni faragha. Mwizi anapoiba anaibia ndani, kwa akiibia chumbani kule tusiende kumkamata. Kwa sababu kule ni faragha, mjifungia ndani yake. Kwa hiyo usiende kumkamata, yuko anapekua kule pochi yako, kisa amefunga mlango kwa ndani. Kwa hiyo usipige kelele, mwizi yuko kwenye faragha, kwa hiyo muache tu. Huo sababu kwa nini wala watu madawa kulevya?
Wanaweka madawa ndani ya tumbo. Ile si faragha ile? Kwa nini unaenda kumkamata? Kwa nini unaenda kumkamata? Kwa nini unaenda kumkamata? Kwa sababu amevunja sheria, yuko kinyume. Najua sheria zote, utaratibu wote tunaoishi nao duniani. Hamna Qur'an tukufu inayoruhusu, hakuna Biblia takatifu yoyote inayoruhusu. Hapo hamna Qur'ani, hamna Biblia inayoruhusu. Kwa hiyo sisi tunakataa, tunapinga. Ni kweli maneno yetu yanaweza kufanya chochote, lakini yuko Mungu anaweza kalipiza kisasi. Au matumbo yenu au nyie wote, yoyote ni yoyote ulioko kokoti. Wewe ni mwananchi wa kawaida unayeunga mkono ujinga na ushetani huu. Yuko Mungu ambaye anaweza kapiga hilo tumbo, akapiga au macho, akapiga hivyo vitoto vyako hivyo, akavipiga vyote hivyo vikawa vishoga, au vyote vitoto vyako vya kike vyote vikawa vinazini na wanawake wenzao. Alafu ndio uone kwamba hiyo inakuwa inauma kwa kiwango gani. Au wewe mwenyewe tu akakugeuza, akaingiza hiyo roho ya ushoga, akaingiza ndani yako. Alafu ukajikuta tu picha zako zinasagaa mitandaoni huko umelala na wanaume au umelala na mwanamke mwenzio. Kwa ni kitu fulani cha fedhea sana, cha kishetani sana ambacho mnakiruhusu katikati yetu. Na sisi tunakataa, tunakipinga. Ni heri tu wakati tunapinga ushetani mnaoingiza katikati yetu kuliko kufa wakati tunakubali ushetani huo. Tunaongea haya ili kulinda kizazi chetu. Tunaongea haya ili kulinda maisha yetu. Kama hiyo ni haki ya binadamu, anza wewe. Lakini hata ukianza wewe lakini bado huo ni ushetani, tutaupinga, tutaukataa hadi tunakufa. Ndio ambayo tunaisema leo ni ndio, ni ndio kesho, ni ndio kesho kutwa, ni ndio mkituchinja, ni ndio mkitung'oa kucha, ni ndio mkitukata macho, ni ndio mkitukata masikio, ni ndio mkitung'oa meno bila ganzi. Hatuwezi kukataa binadamu tuliokuta, hatuwezi kukataa binadamu tukakubali mikopo ambayo mnaenda mikopo. Mnajenga shule ambazo hatuzioni. Mimi niko hamna shule ambayo naiona imejengwa hapa. Sioni hiyo shule, dispensary sizioni zinazojengwa hapa Mbeya mjini. Bora kipindi cha Magufuli kona ukipita na kwenye barabara kuna kuta mastendi yanajengwa huku, madaraja, maflyover kule Dar anajengwa, Tanzania kwa maflyover anajengwa. Unakuwa unaona. Lakini sasa hizi hatuoni chochote kinachoendelea. Unasikia tu jamani vinafanywa viko wapi sasa jamani, hatuvioni. Hatuvioni hivyo vinavyofanywa hivyo. Vitu vyake vinaonekana sasa. Mjenga vyoo, mnajenga vyoo, vyoo havina maji. Mnajenga vyoo vya nini sasa? Vyoo vyenyewe havina maji. Shule mnashindwa kuchimba nyewe visima kwenye kila shule. Kisima kuchimba shingapi kwenye kila shule? Ni vitu fulani ambavyo mnafanya, ni vitu fulani nani reasonable, yani vitu fulani na kijinga sana. Na mnataka tuviunge mkono. Hapana bwana. Hapana bwana. Kwa katika namna yote sisi tutakufa, bora nife wakati naongea kuliko nife tu wakati nakufa tu kama wala kosea, lakini hamna bwana, huko ni kufa kinyumbu, na mimi sio nyumbu. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa maana Yesu yu karibu kuja. Na hii ndio maana ya neno Maranatha. Ni heri mtu yule afiwaye, ni heri mtu yule afaye, ni heri mtu yule ateswaye, ni heri mtu yule asumbuliwaye mahakamani tangu sasa, kwa maana Kristo yu karibu kuja. Maranatha.